Mtazamaji, mkasa wa ndugu yetu kutoka pale Chanika leo ni sehemu ya mwisho. Utakumbuka mke wake amekuwa akilia kwamba mumewe hataki kuonana na mtu yoyote takribani miaka 2. Ili kujiridhisha, basi ikatulazimu kuelekea kwake na ikabidi tutumie hekima na akili ya viwango vya juu ili kujiaminisha, je, sisi tutafanikiwa kumuona? Na tukifanikiwa kumuona hali itakuwaje? Basi twende sehemu ya mwisho. Msafara kama hivi, anayeongoza ni ndugu yetu ambaye ni rafiki wa huyu bwana Saimoni ambaye ni mgosi. Na hapa ndio nyumbani kwake. Sasa tunaingia kimya kimya.
Watani zangu hao. Leo bana, mnaona nje watani zangu. Hamjambo lakini watani. Tani. Haya, mgosi amekuja bwana.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hatimaye mgosi amekubaliwa kuingia chumbani. Ndio kama hivi inabidi nichukue picha kwa hekima na akili. Mtazamaji, sauti ya mgosi inasikika kwa mbali, kamfuata chumbani.
Wewe ni ndugu yangu, nafikiri wewe ndio unaonikimbilia, au wewe ikitokea tatizo mimi ndio unaokukimbilia. Umesikia bana? Kuna ndugu zetu wamekuja hapa tena, na ndugu zetu wa muhimu sana. Kila saa wananiuliza bana, huyu mtu kwa nini hatuonani na ndugu zetu hapa? Leo ngoja jitahidi tuonane naye ili msalimiane. Wako hapa nje hapa sebuleni, si ndio? Salimiana tu. Namwambia bana, kuna ndugu tu shemeji yako, si ndio?
Yaani ni watu wa usiseme ndugu, yaani ni watu wa mimi sina amani na majirani zangu, wanajua mimi labda nimemfanyia kitu kibaya au nini. Maana mpaka nashika uchawi mitaani, mimi nionekana kama huyu nimemfanyia nini?
Ndio.
Mbona unaonekana wewe tu kama hivyo unavyovaa.
Kwanza hata mimi mwenyewe kwa sababu Saimoni mmekaa naye. Kwanza mimi mwenyewe inaniuma sana. Saimoni bwana, kwani kuna tatizo gani jamani?
Umechaka hivi.
Asante.
Asante,
Samehe ndugu zangu.
Ah, usijali.
hamna shida.
Safi jamani, kwema?
Salama za kwenu?
Karibu bwana Saimoni.
Unachaka kama lote. Nisamehe tu.
Ah, sawa.
Naona umealika lishe.
Sasa hivi
Salama za kwako kaka, maisha vipi?
salama. Salama tu.
Sawa.
Nashukuru Mungu.
Bwana salama ndugu yangu.
Salama tu za leo.
Safi kabisa, habari ya majukumu.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Salama tu.
Ndio.
Ndio.
Bwana mimi naitwa Gadlord.
Ndio.
Ngoja nisipige makelele sana. Mimi naitwa Gadlord bwana. Tulikuwa tumekuja hapa. Nafikiri leo ni mara ya pili, sijui ni ya tatu. Huyu mama hatupi ushirikiano.
Ndio.
Kuna kipindi niliongea na kaka yako ama ni mdogo wako, sijui nani mkubwa kati yako.
Mdogo wangu.
Tukapanga nije naye
Ndio wangu.
ili angalau tuje tuongee mawili matatu, lakini baadaye nafikiri mawasiliano yalikata. Sasa baada ya kupata hii historia vizuri, tukaona hapana, sisi Watanzania ni ndugu mmoja.
Moja sana sana.
Sisi ndugu moja na maisha yetu tunategemeana.
Ndio
Mimi huyu ananitegemea, mimi namtegemea yeye.
sahihi kabisa.
Hivi majukumu nilionayo mimi ninapofanyia kazi, akatokea jirani yangu ambaye namjua ana shida, labda amtafutia kijana wake kazi au ana shida yoyote ambayo inamhusu na ni jirani yangu, mimi siwezi kushindwa kumsaidia kwa sababu ni jirani yangu namfahamu.
Inabidi nifanyeje? Nimsaidie.
Ndio.
Sasa ikaja picha moja inaonekana yule mama kwamba amekuficha ndani.
Mm.
Unakaa ndani, hautoki nje, haupati mwanga wa jua, kanisani hauendi, hauendi popote, uko ndani. Kweli kitu ilikuwa inasumbua. Ndugu yetu atakuwa na afya kiasi gani? Ndugu yetu atakuwa vipi? Ni kitu gani kimempata? Ni kwa nini? Au ni mambo ya Kiswahili?
Mm.
Au ni vitu gani? Kwa mwisho wa siku watu wakadondoshea yule jiwe, akaonekana yule kwamba ndio amekuchezea labda michezo ya ajabu. Bana huyo akasema, jamani, hapana, mimi mwenyewe nahangaika, msinione hivi, hata mwili wangu haukuwa hivi. Naye sasa watu tuanze kumfuata sasa. Katika kumfuata sasa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuja tena wapi? Hapa, jamani, yule mimi ni rafiki yangu. Tukamwambia kama rafiki yako mpigie simu. Piga simu, akipokea tu akiongea kwa akathibitisha yule rafiki yake ameishi vizuri, hamna ugomvi wowote, tutajua kweli labda ameamua tu kivingine.
Mm.
Asipopokea si tunajua kuna shida. Kwa hiyo bwana, simu ile imepigwa haikupokelewa. Na tukasema hapana, si mpaka tumuone huyu mtu. Ndio sababu hii iliyosababisha sisi tuje angalau tukuone. Sio, unifahamu vizuri. Lakini njia tunazotafuta ni njia zile ambazo zitakuwa salama, sio njia ambazo zinaweza zikaleta shida. Ndio sababu ya kutafuta ndugu yetu. Sasa sijui kuna tatizo lolote labda linakusumbua wewe?
Tatizo hamna.
Hamna tatizo kabisa?
Hamna tatizo. Mm.
Kampuni yenu iko wapi?
Iko maeneo hayo.
Hayo hayo.
Mm.
Kwa hiyo walikuachisha au wewe mwenyewe uliamua kuacha?
Wale waliniachisha tu wale.
Walikuachisha.
Mm.
Lakini walikulipa stahiki zako sasa?
Mtu ambaye atakiwa afuatilie staki naye alifukuzwa naye. Mm. Kubadilisha, alikuwa anabadilisha yule mwenye kampuni ni mzee. Akaja kastaafu. Akasema mimi tena zile kampuni nikamleta mwanaye. Kwa hiyo alipokuja yule mwanaye kawatoa watu wote.
Okay.
Kaleta watu wengine.
Kaamua kwanza huko. Lakini si mliajiriwa kabisa?
Hapana.
Hamkuajiriwa.
Mm.
Kwa hiyo hakuna labda NSSF ambazo mlikuwa mnawekewa kwenye nani mifuko ya jamii ya kijamii?
Mazi hamna, labda labda watakulipa wenyewe ukifuatilia.
Hakuna hela ambayo walikuwa wanakata kama watu mtu ukikuajiri tunajua unatakiwa upate
Ila ukibadilisha ndo inabidi waulipe wao wenyewe.
wakikuachisha.
Eh.
Wewe ulifanya kazi kwa muda gani?
Miaka mingapi? Mitatu.
Miaka 3 mfululizo bila kuacha.
Mm.
Tangu mwachishwe kazi mna muda gani?
Ni mwaka sasa.
Ni mwaka mmoja au zaidi?
Nakaribia mwaka sasa.
Hiyo kampuni inashughulika na nini?
Ilikuwa ni kampuni ya maji.
Maji. Na wanaendelea na hiyo kazi mpaka hivi sasa tunavyoongea.
Eh.
Kwa nini hamkutengeneza umoja kuweza kufuatilia haki zenu kwa pamoja?
Ingekuwa ni hela nyingi, tungetoa tungeenda kuwashtaki.
Okay, kwa hiyo mkipiga mahesabu mnaona hakuna, sio hela nyingi.
Eh.
Kwa hiyo kimsingi yule mama hajakufanya kitu chochote kabisa, una uhakika?
Hana shida.
Hana shida. Okay, sasa wewe kwa nini wewe unashindwa kutoka hata kwenda kwa jirani yako? Yaani jirani yako huyu mgosi. Tumeongea naye sana kwa kina. Tumembana kweli kweli, tuseme kweli. Mpaka anakosa raha, mpaka anataka kutoa na michozi. Wewe unaitwa Amos eh?
Nani bwana?
Naitwa Amos Simon.
Simon.
Umeona?
Sasa Simon ndugu yangu kabisa. Ni ndugu yangu ni kabisa, Simon ni ndugu yangu.
Eh.
Yaani kuna jirani mwingine mpaka kama anatuangalia alifikiri labda tunamfanyia kitu kibaya huyu. Amekuja kutuangalia kwa jicho la ukali sana, jirani yake mmoja yuko pale. Anakuja kutuchungulia pale. Kumbe hakuna shida yote.
Hana shida.
Sasa wewe nini kinakufanya ujisikie vibaya baba? Maisha yenyewe mafupi haya baba. Yaani ushindwe kuenjoy, ushindwe kutoka nje, ushindwe kuona maisha yanaendaje. Nini shida babangu? Unajua mimi nimechukulia uzito kwa sababu wewe ni ndugu yangu japo unifahamu.
Mwenyewe labda alikuwa anajihisi labda tofauti na
Sio yeye, ni watu. Hata kama ingekuwa ni wewe, kwa mfano bwana Simon. Huyu anafahamu wewe una mke wako. Au watu wengine kuzunguka wanajua una mke wako. Alafu mke wako ghafla haonekani. So ataanza kukuuliza wewe. Utawaambia amesafiri. Wiki hii utawaambia amesafiri. Mwezi amesafiri. Mwezi, mwezi. Wewe mke wako amesafiri ameenda wapi? Tayari watu wanaanza kujiuliza maswali.
Mwisho wa siku unashangaa watu wanakuja.
Wewe kuna kipindi fulani mtani. Kuna kipindi fulani niliondoka hapa miaka mingapi? Mwaka mmoja na nusu.
Uliondoka?
Niliondoka hapo kipindi kile.
Kile wakati nakupigia ulisema niko Dodoma kazi.
Kipindi kile nimeenda kama.
Kweli? Lakini si walikuona umeondoka?
Aliyeniona nani?
Au
Hata mwenyewe ni msi.
Kwani huyu,
Hata huyu
ulitoka usiku?
ngoja nikwambie, huyu akitoka hapo jamaa ni pale nyumbani.
sijamuaga leo.
Yaani huyu jamaa hata wote wa majirani waliohamia huyu mtu hawamjui. Simoni bwana akitoka hapa ni pale nyumbani. Yaani ninaongea ule ukweli. Huyu mtu ndio maana nakwambia nimekaa kama ndugu yangu huyu. Wote waliohamia Simoni wala hana timing na huyu jamaa wangu. Akitoka hapa pale.
Na wala hakuna mizozo yoyote na majirani.
Bwana Simoni sio mgomvi. Mimi ndio naongea.
Kwa kuwa sasa hivi namuona
Simoni mmeishi naye mimi vizuri, mimi namjua. Ndio maana hata sasa hivi nikimuona hivi naona raha kabisa kwa sababu huyu mtu ni bora.
Hii nyumba hii hapa aliyesimamia nyumba yangu huyu.
huyu jamaa.
Huyu nyumba yote alisimamia toka hata kuendesha
Umeona bwana? Nafurahi sana kumuona hivi huyu jamaa wangu.
Kweli?
Huyu ndo kasimamia nyumba yangu.
Kwa huyu
Hela zote alikuwa anapokea hela.
Huyu jamaa mimi nimesimamia nyumba yake.
kweli?
Nikimtumia hela, nalipa mafundi, nalipa kila kitu. Wote sio wamekuja, mimi ndo wa kwanza kujenga nyumba hapa.
Wamekuja, huyu ndio wa kwanza.
Jana wamekukuta.
Sasa mtu analeta shida.
Aise?
Yaani Simoni hana akitoka hapa mimi pale.
Kwa hata yule bwana aliyekuwa anatuangalia angalia pale, maisha yako hivi ndugu yangu. Si unaona haya mahindi haya? Haya mahindi tunayaona. Tukisema tuweke udongo hapa tuyapande, unafikiri hayataota?
Humu ndani
Yataota.
yataota.
Lakini unafikiri yatazaa?
Hayatozaa, yatabaki maua tu.
Sijui kama unanipata vizuri. Hayatozaa kwa sababu ya kutokupata mwanga wa jua. Yatakuwa lakini hayatakuwa na afya kwa sababu ya kukosa mwanga wa jua. Jua lina faida kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo kama hakuna shida yote, mnaishi vizuri na majirani na kila kitu, basi Mungu akubariki bwana.
Sasa
Mungu akubariki, lakini jitahidi rudi kutembea kwa rafiki yako.
Ukitoka hapa ndio pale nyumbani.
Yaani wewe kikubwa rudisha mahusiano yako unakuwa mnatembelea na jamaa.
Ndio.
Angalau kutoka pale kurudi hapa kwako.
huyu bwana hatujagombana toka.
Ndio bwana, nimeona raha sana sasa hivi Simoni kukuona hivi jamani.
Si unaona alikuwa analia huyu.
Nimefurahi sana. Nilikuwa nalia bwana.
Alikuwa analia huyu jamaa.
Nimekaa naye vizuri mimi mama. Ufikiri huyu mtu nimeishi naye vizuri.
Alikuwa analia. Pale hatupati maelezo ya kueleweka, kilio. Hapa tukategemea mwanaume mwenzetu ataongea na atanieleza vizuri.
Nalia bwana. Lia.
Naye ni kilio. Tumekaa pale kwake nje kwenye kibaraza pale.
Dada utusamee, maana tulisha kuchukulia vibaya.
Ana mke, ana mke. Mke wake anasemaje? Mke wake anasema hajui chochote.
Au labda huyo labda haelewani nao wanawake wenzake.
Hapana.
Labda ndio na
Huyu anaelewana na wenzake.
Hapana.
Sema sasa wewe tu. Unajua kule kutoka tu hata nje kule kuongea na wenzake, kwa sababu kuna kesho na leo. Unaona hapa sisi ni binadamu, hatujamwambia Mungu kingine, si ndio?
Bana. Hivi sasa tunaongea kwa sababu uko hai.
Hata mimi mgosi wako ninaweza nikaanguka pale, lakini unatakiwa wewe uje umuone mgosi wa mgosi, jamani kaanguka vipi?
Ukatokea umekufa hapa nini kinampata? Umeelewa mziki wake?
Ndio inavyotakiwa.
Yaani ikitokea wewe umekufa, yule moto utakao mshukia sio wa kitoto. Kwa sababu ataambia wewe kama uliona hivi, kwa nini hukusema? Mimi ndugu zake wanakuja, si na nini wanaongea vizuri. Sababu leo tumembana mpaka akasema mbona ndugu zake wanakuja, hata mdogo wake alikuja, si mdogo wako si nani? Alikuja hivi karibuni.
wanakuja.
Wewe mbona hakuna tukaambia hapana, hebu tuambie uhalisia. Hauwezi amini, mimi nimechukua hatua sio ndogo, nimechukua hatua kubwa sana unajua. Nimeongea na watu wengi.
Tani kama kitu kizuri
Kwa hiyo hapo
Mtaa wangu
kama yaani yale
mshakutana Simba.
nilienda serikali za mtaa nikamwambia, nikachukua ofisi nzima.
masaa ule tunda lina nini? Uje kule kuongea tu na wenzako ule nani inarudi vizuri.
Nikamwambia mimi sitaki majirani wa ajabu. Wakawa wanipa majina ya Tanga sijui nani nani nani. Nikamwambia hapa panaitwa Msimbazi.
Mawazo ukipeana tu mawazo basi.
Kwa mmekutana hapo Simba.
Simba watupu hapa.
Hapo Simba wamekutana.
Simon. Simon nani wewe?
Mgosi na wewe ni Simba?
Ni Simba.
Ha!
Nakwambia tukicheza hapa nakuja mwenyewe nakaa hapo tunapiga story tunacheka.
Hazijafanyika.
Sawa bwana. Mgosi tumefanikiwa kumuona, unasemaje?
Kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana kwanza.
Na jioni utarudi kumtembelea.
Na jioni nitarudi kumtembelea.
Tunashukuru sana pia kwa ushirikiano.
Ndio jamani.
Asante, tukutakie kikao chema.
Na mimi namtakia safari njema.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Haya, mtazamaji, jambo letu limefanikiwa na ndio kama hivi sasa tunaondoka kwa Simoni.